Munazifuata nia zenu wenyewe kwa kuyakataa mafundisho yenye uzima, huku mkijipatia waalimu kimakundi makundi, makundi makundi. Kwa masikio yenu ya utafiti, kwa masikio yenu ya utafiti mwajiepusha, msisikie yaliyo kweli, bali hadithi za uongo, za uongo, za uongo. Sasa Bwana wa majeshi, sasa Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, asema tuwakaripie, tuwakemee na kuwaonya, ili mpate kujua na kuifuata iliyo kweli katika Yesu Kristo. Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mtazamaji, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninachukua nafasi hii kukaribisha tena kuungana nami ninapokuletea maneno ya Mungu katika siku ya leo. Kumbuka hii ni habari njema ya ufalme wa Mungu pendwa, kwamba Yesu yu aja, kwamba Yesu yu mlangoni. Sasa mimi na wewe tuwe tayari, siku akitokea tuweze kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni. Mpendwa, asante sana kwa kuungana nami katika siku ya leo. Ni neema kubwa sana ambayo tumeipokea, ambayo tumepewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuweza kusikia maneno haya. Hivyo mpendwa, nakusihi kwamba ufungue moyo wako, fungua moyo wako yapokee maneno yaliyo kweli. Upokee chakula cha kiroho, chakula kilicho sahihi mpendwa, katika kukujenga na kukuimarisha katika safari yako ya kwenda mbinguni. Kama nilivyotangulia kusema tayari kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi. Pendwa, usisubiri mpaka nabii wako, usisubiri mpaka mtume wako wa uongo akwambie kwamba kesho ni siku ya unyakuo. Hapana mpendwa, siku ile na saa ile hakuna aijuae. Kwa hiyo ni vema mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe kama waenda mbinguni tuwe tayari, maana yeye anakuja mpendwa, anarudi Yesu, hajakawia kama wengi wanavyodhani wenyewe kwamba amekawia, imekuwa hivi ni miaka na miaka. Unaongelea kuhusu mababu na mababu na mababu na mababu na mababu na mababu. Tunasema kwamba ni miaka na miaka na miaka tangia Yesu aondoke hapa duniani, yapata sasa ni zaidi ya miaka 2000. Lakini nataka nikukumbushe kwamba Yesu hajakawia ni kwa sababu anakupenda wewe mpendwa, ambaye unaendelea kuishi maisha ya kizembe kizembe, unaendelea kuwa mjinga katika mambo ya kiroho, mtu ambaye unaona ni vema, yani wewe kwamba bado una muda wa kupoteza poteza, bado kwamba wewe sasa acha uyafurahia ya ulimwengu, kwamba acha kwanza uyatafute ya ulimwengu. Ndio wengi mlivyo, na wengi wenu ndio mnafundishwa kwamba yatafuteni kwanza ya ulimwengu, Yesu utampata baadaye. Wengi ndio wanaambia hivyo. Manabii zenu, mitume zenu, wachungaji wenu wasomi sana, na wale ambao mmeshawaona mnawapa heshima kubwa sana zaidi ya Yesu Kristo aliyekufia wewe msalabani. Nakukumbusha kwamba sadaka yako sio kibali cha kwenda mbinguni. Nakukumbusha tena kwa mara nyingine kwamba dini yako hiyo, kama ni ya Kipentekoste, kama ni ya Uislamu, kama ni ya Katoliki, kama ni ya Anglikana, kama ni ya Kisabato, kama ni ya dini yoyote ile, tuseme kwa ujumla kwamba hicho sio kibali cha kwenda mbinguni mpendwa. Kwenda kuhudhuria kwako kanisani, kusafisha kanisa, na kutengeneza madhabahu ionekane vizuri. Pendwa, hiyo haijawa hata kibali chako cha kwenda mbinguni. Asije akakudanganya mtu yeyote kwamba kutoa kwako kusapoti kazi ya Mungu. Labda mtumishi fulani anasema mimi nahitaji msaada wenu, ndugu na jamaa mnaotazama na kunisikiliza.
Najenga madhabahu, kwa hiyo nahitaji msaada wenu, munisaidie na Mungu atawabariki. Pendwa, hizo baraka unazopokea kipindi wewe ni mtenda dhambi, hizo ni laana, sio baraka, sio baraka mpendwa, maana neno la Mungu linatuambia wazi, itakufaidi nini wewe mwanadamu pindi utapata yote ya ulimwengu huu, yaani uwe na utajiri, uwe tajiri wa kwanza wa dunia. Tunasema makina Bill Gates, makina Elon Musk, hao wanaonunua mitandao ya kijamii kwa kutumia mabilioni na mabilioni ya pesa, tunasema dola za Kimarekani hapo, sio za taifa lenu, dola za Kimarekani. Nakwambia hata uwe tajiri wa hivyo itakufaidi nini? Lakini najua wazi wazi kuna ninyi ambao mnatamani haya ya kidunia yanayoonekana kwa macho haya ya mwili ya nyama, ili kwamba mkose, muje mkose ufalme wa mbinguni. Mpendwa, nakwambia hiyo ndo hasara kubwa sana na ndo anguko kubwa kubwa sana, jambo la kutisha ndo hilo katika maisha ya mwanadamu yeyote. Sasa ndugu, wewe ambaye umeungana nami katika siku ya leo, nakusihi sana, pokea ujumbe huu kwa kujua kwamba Mungu anaongea na wewe hapo ulipo. Mungu ameleta ujumbe huu kwako ili kwamba akuonyeshe kwamba hayo unayoyafuata, kwamba njia unazozifuata ni za kwako, hajakwambia wewe uzifuate. Unaweza kuwa hata wewe ni mhubiri mwenzangu, naweza kuwa wewe ni mchungaji, naweza kuwa ni askofu, mnajipa majina magumu makubwa makubwa, ni askofu, ni papa, ni nani? Haya majina makubwa makubwa. Pendwa, Yesu anakuambia hiyo njia uichunguze, uichunguze, maana siku hizi mnafuata nia zenu wenyewe, nia zenu wenyewe ndio mnafuata. Una nia gani? Wengine mnaenda kupokea wokovu kwa nia yako, kwa nia yenu, au kwa nia zenu wenyewe. Mnayakataa mafundisho yenye uzima, yani mafundisho yenye uzima. Mnaona kama hasa kwa siku hizi tulizo nazo, mafundisho yenye uzima siku hizi mnaona kwamba ni upuuzi tu, yaani hapo ni kupoteza muda. Nataka kuambiwa maji ya upako, mafuta ya upako, kubarikiwa, kupata utajiri. Mnadhani kwamba hizi ndio injili Yesu aliwaambia watu, mtoe mbarikiwe, kama ni lazima kwamba yani walishawa waaminisha kwamba ukitoa ni lazima, yani penda usipende, lazima utabarikiwa tu. Lakini mnachosahau ni kwamba baraka haziji mpendwa kwa maisha mlionayo ya dhambi. Tunaongelea uasherati, uzinzi, usengenyaji, uchawi, ushirikina, uganga wa kienyeji, urozi, takataka zote katika haya mapango ya wanyang'anyi unaposali wewe. Na ndio maana nakwambia chunguza, chunguza mpendwa, maana wengi wenu siku hizi mnakataa mafundisho ya uzima. Kwa sababu gani sasa? Kwa nini hamtaki kusikiliza mafundisho yenye uzima? Mafundisho yenye uzima mpendwa, hayaji kwa kukwambia wewe kesho ukishatoa utaamka na mabilioni ya pesa ya dola za Kimarekani katika akaunti yako ya benki. Mafundisho yenye uzima hayaji kukwambia kwamba panda mbegu hiyo, kwamba mbegu ni pesa. Hapana, mbegu ni hii hapa, neno la Mungu mpendwa, ndio mbegu pande, na kweli utavuna, utavuna, taji ipo kwa yeyote anayepanda. Mafundisho yenye uzima mpendwa, siji nikwambie, chukua chupa ya maji kanyunyizia, uzungushe nyumba yako. Uganga wa kienyeji, ushirikina. Sikwambii peleka haya maji, niliyaombea, niliyatakasa. Wape watoto wako wote munywe, magonjwa yanaisha. Magonjwa hayaishi kwa maji, kwa maji ni uganga wa kienyeji.
Warozi na waganga wa kienyeji hao mpendwa, sio watumishi wa Mungu. Sasa ndio mafundisho mnayotaka, lakini mafundisho yenye uzima, uzima unapatikana wapi? Uzima, uzima, nakuuliza mpendwa, uzima, uzima unapatikana wapi? Uzima, uzima unapatikana sehemu moja tu, ni katika Yesu Kristo aliye hai. Uzima, ulinzi wako uko katika damu ya mwana kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, sio katika maji, sio katika maji ya mitume wenu wa uongo na manabii zenu wa uongo, wainjilisti wenu wasomi na wahubiri wenu wengine na watumishi wengine ambao ni wasomi, wanafundisha hekima za kibinadamu, filosofia nzuri sana sana, wale ambao wanawataabisha na kuwahangaisha kila siku kwa injili za utoaji, lakini maisha yenu ya kiroho, maisha yenu ya kiroho, watu hawa usiwaambie chochote. Maisha yenu ya kiroho. Sasa ndio maana nakwambia Mungu alisema siku za mwisho ataachia roho wake juu ya watu wote, na wakati ni sasa mpendwa, anapowatumia wale wanaowahubiria mafundisho yenye uzima, na ni haya unayosikia katika siku ya leo, mafundisho yenye uzima, kwamba tubuni dhambi zenu zote, ondoeni maovu yote kati yenu, rejesheni upendo. Upendo umeisha katika makanisa sasa hivi kwa sababu ya usomi. Ni ugomvi, ugomvi, ugomvi. Au mchungaji hajui kuhubiri vizuri, na kosa tu ni moja, kwa sababu mchungaji wenu hajakwambia ukitoa utabarikiwa, hajakwambia kwamba ukitoa kikumi kingi atakuombea. Yani mchungaji wenu hajakwambia kwamba wewe ukimnunulia bati atakuwa naomba na kuitaja jina lako. Unaona kwamba huyu hahubiri vizuri kwa sababu wewe ni mtoaji mkubwa na mchungaji hakusemi ndani ya kanisa. Wewe unaona ni kero kubwa sana, mimi nitaacha kutoa. Yani mnafanya haya yote ili muonekane kwa wanadamu. Ugomvi, ugomvi, ugomvi katika makanisa, uchawi, washirikina, watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji usiku, mnajificha tu mchungaji wenu wakuone. Wengine mko kwenye madhabahu, madhabahu hapo mbele hapo hapo. Ndio maana siku hizo nazo ni za hatari sana, siku za hatari sana mpendwa, wewe unanitazama na kunisikiliza. Unajua shida kubwa ninayoiona siku hizi tulizo nazo kwa urokole na Ukristo wa leo, kwamba Yesu mnamfuga kanisani, Yesu anafugiwa ndani ya makanisa, ndio wengi wenu mnaamini. Ndiyo maana unaona makanisa ya hawa manabii na mitume wa uongo na hawa watenda miujiza wa siku za leo, miujiza ya ajabu. Wengine wanaendesha kama punda, wengine wakanyage, wengine wapige buti, wengine warushie mapepo na majini. Mnarukaruka tu kama mende. Mnadhani kwamba Yesu anapatikana kwenye haya majumba ya namna hiyo? Nakwambia, kama wewe ni mtu mwenye akili hizo, kama wewe una akili hizo kwamba Yesu anapatikana ndani ya kijumba kile, kwa nabii fulani, kwa nabii fulani, kwa mtume fulani, kwa askofu fulani, mimi wa mtumishi wa mchungaji fulani. Kama mnaamini kwamba Yesu anapatikana ndani ya hayo majumba, mutapotea na ufalme wa mbinguni. Ni taarifa za habari kwako, unasikia leo zimeondoka, wanaleta taarifa zingine. Na hii ndio imekuwa ni shida kubwa sana. Watu wameokoka, mume na mke waimbaji, lakini ukifika nyumbani kwao, hey, uwanja wa mapambano, yani kila moja ni tatata patia mwingine tu. Hey, maneno wanarushiana, utafikiri ni warevi.
Warevi wa kupindukia, mpaka watu wanajiuliza hivi urokole ni nini? Na kweli nakuuliza wewe na wewe katika siku ya leo, urokole ni nini? Urokole ni nini? Yaani watu wanadhani kwamba Yesu ni wa kufungia mahali na kufungia sehemu. Sasa wapendwa ndugu zangu, nataka nikuibie siri katika siku ya leo, ujue maana ya kuwa Mkristo ni nini. Ukristo wa kweli kabisa, Ukristo wa kweli wa kweli kabisa, ambao sio wa kuyumbayumba, haujachakachuliwa, unaanza nyumbani kwako pale. Hey, unaanzia nyumbani kwako. Kipindi Yesu unamwacha kanisani, nyumbani kwako, kanisani kwako, oh, sokoni huko, oh, huko sijui wapi umeenda, Yesu unamfugia kanisani kwenu. Na ndio maana unashangaa mtu anatoka sehemu moja, yani pale ambapo ni kanisa lake, anaamini kwamba pale ndio Yesu anafugiwa, anafungiwa mule mule. Akienda sehemu nyingine, anaanza kutwanga yote, uzinzi, washerati, waganga wa kienyeji. Ndio maana wapendwa, unaona mtu anatoka mkoa mmoja anakimbilia na province nyingine, kwa mwingine kutafuta mganga wa kienyeji, kwa sababu yeye anaamini Yesu atabakia pale pale kanisani, Yesu haendi naye. Ndio shida tulionayo siku hizi. Mume wako hakuoni, mume wako hakuoni, watoto wako, oh, shangazi zako, nani? Mpendwa, hakuna naye jali. Hayo ni kati ya wewe na Yesu Kristo. Sasa mwache maisha hayo ya kuanza kutangatanga, kukimbia. Angalia vikundi vikundi najitengenezea. Mimi ni wa mchungaji fulani, amehubiri miaka mingi, ni mjuzi wa hali ya juu kwenye mambo ya kimungu, na ndio maana wanawaletea injili za kisomi sana, hawakemei, hawakaripii kwa ukali, hey, hawaonyeshi huzuni. Wao ni maprofessional tu, yani wanaposema yani wasomi wa hali ya juu, yeah, wastaarabu sana, hawataki kumkwaza mwanadamu ila wamkwaze Mungu. Unasema unasemaje wanamkwaza Mungu? Ni kweli. Angalia masadaka na vikumi wanavyopokea, wajane na yatima wanalia makanisani, na ndo hao hao wanaambiwa watoe, watapata thawabu mbinguni, lakini wao wanataka kwao wajaze tumbo kwanza, wengine wanakufa. Unafiki, ujinga wa utumishi ndio huo, waenda motoni jehanamu. Pendwa, hata uwe nani, haijalishi. Mimi nawaambiaga kila siku, haijalishi Mungu umemtumikia miaka mingapi, pindi unapoenda kinyume na agizo aliyokuagiza wewe na wewe binafsi, wewe mhubiri, wewe mtumishi, wewe ndugu, wewe mpendwa, unajua agizo aliyokupa Yesu Kristo alipokuambia nenda ukanitumikie. Mnachanganya na akili zenu katika utumishi. Sio kwamba mnaongozwa na Roho wa Mungu, ni akili za hapa hapa, hizi akili hapa za vichwani ndio mnatumia. Wasomi kanakuwa amekaa hivi tu, kisomi sana, anakiongea kama malaika fulani fulani ameshuka kutoka mbinguni. Huo sio kuhubiri injili ya kweli. Wapendwa, tubuni dhambi zenu, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Uovu ulio katika dunia hii ni wa ajabu. Shetani anakaa hata kwenye makanisa haya, makanisa makubwa yenye wafuasi maelfu, na kama sio maelfu ni mamilioni. Pale pale ndio shetani anakaa. Natengeneza vikundi vikundi, makundi makundi. Kwa masikio yenu ya utafiti, mnaanza kufanya utafiti mjue hivi nani mhubiri ambaye ametumika muda mrefu, maana injili yake ndio inakubaliwa. Nani mtumishi yani ambaye Ana wafuasi wengi? Nani mtumishi msomi? Nani wa hivi? Nani mtumishi anatenda miujiza? Nani nabii anayetenda miujiza mingi, anayetoa maji ya upako? Haya ndio mnatafuta. Vikundi vikundi, masikio yenu ya utafiti, yaani mnatafuta, mnafanya utafiti wa kimwili, sio wa kiroho. Pendwa, wengi wanaanza tunapowakemea, tunapowakaripia, tunapowaonya hao watumishi wenu hao ambao yani mmeshakuwa wafuasi wao. Mimi nawaitaga ninyi vipofu wanaoongozwa na vipofu wengine. Anakupeleka wapi? Anakupeleka wapi? Mbona mbele kuna mashimo mengi? Mtavuka, mtavuka, wote mtadumbukia, wote ni mule mule. Siku hizi watu mnawaamini wanadamu wenzenu, manabii zenu wa uongo, watumishi wenu wa mishahara, wachungaji wenu wa mishahara, mitume wenu wa uongo, wainjilisti wenu wa tumbo. Mnawaamini sana hao watu kuliko neno la Mungu lenyewe. Hapa neno la Mungu ndio ilivyo katika siku hizi. Sasa ndugu, nakwambia hivi, Mungu ni wa upendo, lakini pia usisahau kwamba Mungu huyu ni mwenye hasira na Mungu mwenye wivu. Anakwambia anaupatiliza ubaya wa vizazi hivyo na vizazi. Sasa ndugu, wewe hapo ulipo, baada ya kumsikiliza Yesu Kristo, umejaza maneno ya mitume wenu, manabii zenu. Yani ndio maana siku hizi hata mnaona mahubiri yao hamuyapimi, wanachosema tu mnakubaliana, wanachotamka yani wewe ni ndio ndio. Maana wanawaambia tiini kila utawala unatoka mbinguni. Alikwambia nani? Alikwambia nani? Kama kila utawala ungekuwa na kutoka mbinguni na lazima tuutii. Nasema hivi na nitarudia, na nitarudia hili, na kama wale mitume wa zamani na manabii wa kale wangetii takataka za kipindi kile, pendwa, wangeishi maisha yao yote mpaka wakapewa pension yao kama wenyewe mnavyoipokea siku hizi leo. Umestaafu, makanisa yote ya Kipentekoste mchangieni, askofu fulani amestaafu. Umestaafu, nataka nikae nyuma niangalie ufanyaje. Yani umefikia umri wa miaka 65, hawezi kuongea ya Mungu, lakini ya ulimwengu unataka unasafiri kutoka sehemu nyingine mpaka nyingine. Nawaambia hivi, nawaambieni pendwa, wale mitume hao hawakuheshimu mtu. Neno la Mungu nawaambia, haijalishi umetumikia kiasi gani, wapendwa, ile wengi hamjakuwa kiroho, yani mko kimwili sana. Utajuaje mtu fulani ni mtumishi anaonywa kama yeye na mtu mdogo labda ameanza kuhubiri majuzi majuzi, lakini mnachofanya ni nini? Mnafanya nini? Mnaenda mitandaoni mnaosha matusi matusi tu, mnawa defend hawa watu. Toa matusi yako, matusi yako utoe yote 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 yote, lakini wewe usipotubu, na sijui wewe unamtukana utamuona wapi? Utampata wapi umuombe msamaha? Maana huyo yeye mwenyewe anahubiri, anaangalia mtu anayosema, analinganisha na neno la Mungu inasemaje, anaongozwa kiroho. Sasa wewe unakuja ni matusi tu, kwa sababu ni vikundi vikundi meshajitengea, kwa sababu ya masikio yenu ya utafiti meshajitengenezea, hamtaki kuyasikia yaliyo kweli, yaliyo kweli, yaliyo kweli hamtaki kusikia wapendwa. Sasa siku ya leo mpendwa, Roho Mungu alivyoniongoza, nimekuletea neno linalosema kwamba, au ujumbe wa leo unasema hivi: MNAKATAA MAFUNDISHO YENYE UZIMA na kukubali mafundisho yenye umauti. Ndio siku ya leo ilivyo. Leo mnakataa mafundisho yenye uzima, yenye uzima. Watumishi wenu wanapoonywa, wanapokaripiwa, wanapokemewa, au na ninyi wenyewe kwamba ni kizazi cha uzinzi na uasherati, kizazi cha washirikina, mnasema wewe, hizo injili zilishapitwa na muda, tunataka kubarikiwa, tuinuliwe kiuchumi zaidi, tuwe wenye pesa na mamali, na hivyo vyote mnaviomba kwa tamaa zenu, mvitumie kwa tamaa zenu mbaya mbaya. Ndio maana mmeomba mkaomba mkafunga, lakini no, hamna kitu, hampati. Yani nasema hivi, mmeomba mpaka magoti yamechubuka, mnaenda mpaka kujikatakata kama wale walikuwa wanaabudu sanamu kipindi kile. Wanamwambia nabii, tupime tuone Mungu aliye hai ni yupi. Tengeneza madhabahu tuweke sadaka tuone ipi itachukuliwa kwanza. Naambia fanyeni, wakafanya masaa na masaa, wakalia wakajikata, na ninyi mnafanya vile vile kwa nia mbaya. Hao watumishi wenu, wachungaji wenu, maaskofu wenu, sijui unamjua ni nani, wa kikundi chako unajua ni nani, manabii zenu kiholela ndo mnataka wainuliwe wasikike dunia nzima, asiwepo wa kuwaonya na kuwakemea, kwa sababu wanatendea miujiza, kwa sababu wewe unaamini wanayotenda kwako ni faida, na kipindi kwa upande wa kimungu ni hasara. Hasara wewe itakayo kugharimu maisha yako yote, kutenganishwa na Mungu, utateswa milele yote, kwa sababu umefuata yaliyo ya mwanadamu, mafundisho yenye umauti ya kizazi hiki, na ndio wengi mnakimbilia sana. Pendwa, twende kusoma neno la Mungu. Huu ni waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo. Anamwandikia Timotheo, anamwambiaje? Sura ile ya 4, tunaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4, tunaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nawe mpendwa, ona Biblia, sijui kama ushanunua, lakini fuatana nami, fuatana nami mpendwa, usikie Mtume Paulo alimwandikiaje Timotheo. Maana alijua wazi, akasema hivi: na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa. Huyu ni Yesu, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, lihubiri neno, uwe tayari, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Anamwambiaje? Awe tayari kwa wakati aihubiri Injili, ahubiri neno. Neno la Mungu linasema neno, uwe tayari kwa wakati ukufaao na usiokufaa. Na hii ndio imekuwa shida kwa watumishi wengi, wanahubiri tu Injili kwa wakati unaowafaa. Ndio maana unaona akija kwenu lazima walipoe, lazima walipoe. Forget about kuwalisha. Wanakwambia sadaka ya kumsindikiza fulani, wakuonyeshe kwamba yeye hajaiomba. Wapendwa, Wanahubiri tu wakati unaowafaa, wanaona kwamba hapa, chunguza hawa wasanii wenu wa nyimbo za Injili, wanajiita wasanii wa muziki wa Injili, sio wahubiri katika nyimbo za Injili. Hapana, wanasema ni wasanii wa muziki wameshabadili, sio nyimbo, ni muziki. Muziki. Hao hao waangalie, wakija kwenu kashi ziwepo. Hasa namwambia huyu Paulo, anamwambia Timotheo, anamwambia cha kufanya, ahubiri hata kama kuna upinzani, unaona mambo yanayotendeka sio mazuri, anamwambia na la kufanya afanye nini? Lakini katika hizi institutions, hizi organizations, institutions za watu wametengeneza mashirika haya, vikundi hivi, kikundi cha Pentekoste, kikundi cha Sabato, kikundi cha mchungaji fulani, kikundi cha nabii fulani. Hawa watu hawa wamejitengenezea mazingira yao, hawahubiri injili ya kweli hata kidogo. Wanachofanyia wape pesa. Pendwa, nani alikwambia kwa Yesu unaenda kupokea pesa? Nani alikwambia? Anakwambia hawa watu, vikundi hivi, hivyo vikundi unavyoviona, vikundi vya Kisabato, sisi tumebobea kwenye Biblia, tunafanya mabishano na watu fulani, sijui nini na nini, sisi ni wa hapa, sisi ni wa huko. Sasa hawa watu hawa hivi vikundi, mtu anapoonya ndio mnaanza kusimama. Wasomi sana, wasomi naanza kusema wewe, angalia, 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 unakosea adabu watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao hawakwambii hata siku moja wewe utubu dhambi zako, na wewe ni wa viti vya mbele kanisani, lakini usiku Ukristo urokole wako ni wa Jumapili tu. Na wengi wenu mnajua mnakutania wapi na watumishi wenu hao, mnawalinda hao katika mazingira yapi? Sasa hapa Paulo anamwambia Timotheo, ihubiri au lihubiri neno, neno, neno lihubiri. Anasema uwe tayari. Hatuoni watumishi walio tayari, hatuwaoni, maana dunia ya leo imejaa wajuaji wengi, wa miujiza wengi, wanaojitungia mambo yao, miujiza ya utungaji. Tena kuja alikuwa amekufa, walikuwa wanaenda kumzika. Sasa wamesikia kwa nabii fulani ndio wamempitisha hapa, wamesikia kwa mtumishi wa Mungu fulani ndio wamempitisha hapa. Sasa amewaamuru waifungue jeneza, akamwekea mikono, amemfufua. Na mkishaona hivyo vikundi hivyo, umefanya utafiti ukajua yule mpaka anafufua wafu. Sasa Paulo anamwambia kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. Nami nawaambia watumishi wenzangu ambao mko tayari, simameni, maana shetani yuko kazini, hachezi. Anapoona wewe unakemea haya yote, anaona kwamba wewe unafanya kazi wakati unaokufaa na usiokufaa. Najua mpendwa, wakati usiokufaa ni wakati gani? Uko tayari kwa wakati huo? Ni wakati ule ambapo wewe unayaona yale ambayo hata wengine wametulia wakaona ni sawa, Wakayahararisha, wakayafanya kuwa halali. Kama mnaamini watumishi wenu wa kweli, mbona hawawaambie kuhusu hao mitume na manabii wa uongo? Mpaka mtu anajulikana kabisa ni wa shetani, lakini hao watumishi wenu wanafanyaje? Hawakemei, hawawaonyi, hapana, hawafanyi lolote. Sasa mnawasema hawa ni watumishi wa kweli. Wao wanazidi kuwafundisha tu jinsi ya kutoboa kiroho, jinsi ya kuondoa laana za kifamilia, jinsi ya kutoa na kubarikiwa. Wapeni bahasha, wao fanyeni hivi, au hakikisha kila mtu ana bahasha zake, tujue utoaji wao. Wanachunguza haya maovu yanayotokea yote kwao hayawahusu, hayawahusu, hayawahusu. Maana si wao wanaamini kabisa na wanaambia nini? Kila utawala unatoka mbinguni, na hiyo mnasikiliza kweli. Huyo ni mtumishi wa Mungu, huyo ametumika miaka mingi. Alikwambia nani? Mungu, Mungu. Watumishi wengi na waonya, na waonya, na nyewe warokole, mjiepushe nao hawa, mjiepushe nao, muje kwa hali na mali, kwa hali zote, jiepushe na watu hawa. Hawa wanaopikwa ustaarabu sana, hawa ambao yani wanaona maovu na mabaya yanayotendeka wakati tulionao kwamba ni sahihi, hayana budi, acha yaendelee, yaendelee, na msiseme lolote. Ndio vikundi vyenu hivyo, vikundi vyenu. Sasa ukishajiunga na jumuiya hizi za kidini, wanachofanya ni kutetea mwingine, kumlinda mwingine. Ndio maana unaona wao ukitaja jina la mtu fulani na huyo mtu ni maarufu, utaona tutoto tudogo tudogo watu tuzalisha wana kama tulizalishwa na wao, sio Mungu. Pendwa, kwenda kwenye utumishi sio mchungaji fulani kwambie wewe na kufanya kuwa mchungaji kwa kumetoa sana miaka mingi, akaamua tu kukufanya. Na ndio mlivyo ninyi mnaowatetea hao watu, hao watu. Sasa namwambia hapa, Paulo anamwambia Timotheo, lihubiri neno, uwe tayari. Anasema uwe tayari. Akaendelea kusema uwe tayari wakati ukufaao na usiokufaa. Hey, usiokufaa. Na watumishi wa Mungu wako hivi, watumishi wa kweli, sio wale wanaoona maovu yanayotokea. Waganga wa kienyeji makanisani, dhambi hazihubiriwi tena. Yaani wote ninyi wanaotazama, kama umeshafika mbinguni, sasa wewe ndio unamtukana mke wako, wewe mwanamke mjinga, wewe hapo ulipo, wewe hapo ulipo, wewe unamwambia mume wako ni suruali, namwambia wewe mtoto pumbavu, wewe na wewe. Sasa unapenda kanisani, hata mchungaji wako na nabii wenu, haya mambo hayapo tena. Chunguza makanisa ya leo. Kuwajali yatima na wajane, hapana. Kwanza wale wasomi wenu wale ndio wapokee pesa zao zote, wanaishi maeneo mazuri, wana majumba mazuri, wanaambia ni haki yetu, ndio wanaambia nyie mtoe haki yetu hii ya jane yatima. Mimi mpaka leo nashangaa watu, hata hauna Biblia, hauna Biblia, umekaa miaka na miaka, unapeleka kichwa tu, wanakusomea unauka na mistari au wanaongeza ya kwao, wewe unakubali sababu kwa maana hauna Biblia. Na tena yale ya kwao, yale wanayoongeza wao au wanayoyapunguza, ndio mnayashika vizuri, ndio mnakumbuka zaidi ya neno lenyewe la Mungu.
Sasa anamwambia Timotheo, anamwambia hivi, yaani kuwa tayari wakati unaokufaa na usiokufaa. Kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje? Hapa anasema karipia, karipia. Pendwa, hii ni neno kwa kila mtumishi wa kweli, wa kweli, lakini Wakristo wa leo, warokole wa kipindi hiki, wa siku hizi, usikaripie na hao. Ndio maana na shetani sio binamu yako mpendwa. Shetani sio ndugu yako. Ndio maana nakwambia shetani amekaa makanisani, viti vya mbele kule kule. Utajuaje? Kwa sababu ameshawaaminisha watumishi kwamba hakuna dhambi, hakuna kitu kama, yani kitu kama dhambi haipo. Anaambia wahubirieni mafanikio na utajiri, utoaji ulio wa lazima ya kubarikiwa, kwamba waambie, yani ukitoa lazima utabarikiwa. Haubarikiwi kwa sababu hamtoai. Pendwa, hiyo ni zawadi, zawadi aliyotupa Mungu. Mungu hajasema kwamba Yesu amekufa msalabani kwamba mtoe ndio mtabarikiwa. Sasa toa maisha yako mkabidhi Yesu Kristo, sadaka ya kweli, maisha yako matakatifu yawe matakatifu. Dhabihu iliyo kweli. Wewe toa maisha yako hayo, acha kuishi kama mbwa. Mbwa yaani kama mnafuata nyama, sikia harufu ya nyama tunalokimbia huko. Ndio warokole wa leo. Ni kama vile mbwa anayenusa, anasikia harufu ya nyama anasema ngoja niende huko, nasikia kuna kitu. Na ninyi ndio mlivyo. Oh, mnasikiliza masikio yenu. Oh, nabii fulani, na kweli mnakuwa mnaelekezana. Wewe mtoto wako anaumwa nini? Anaumwa hiki na hiki. Yaani mpeleka mchungaji amemwombea miaka 2 hajapona. Pendwa, uponyaji hautoki kwa nabii yako wala kwa mchungaji wako. Na wewe mwenyewe, wewe una uwezo wa kumwombea mtoto wako akapona. Tatizo haujaokoka. Wewe sio Mkristo, ni mrokole, mrokole mpagani ambaye anaamini kwamba mpaka yeye aombewe, maombi yatoke sehemu nyingine. Yesu hajatuambia hivyo. Neno halisemagi hivyo. Neno la Mungu hatuambii, hatuelekezi kwamba hapa hii ndio njia sahihi ya kumtumikia Mungu. Sasa wachungaji wenu hawakaripii. Hapana, hapana. Yaani ni kukwaza wanadamu. Msiwakasirishe. Acha mashoga wakae ndani ya kanisa. Mungu anawapenda. Acha waje. Sawa, wamekuja na ni kweli kabisa Mungu anawapenda. Lakini Mungu alikwambia nini? Alikwambia nini? Kwa nini mwenye dhambi waanze kumwambia amebarikiwa na atoe? Amtolee nani? Anamtolea nani? Hamtolee Mungu, anakutolea wewe. Mwenye dhambi yoyote unayetoa sadaka na hujatubu dhambi zako, hujaacha maovu yako, oh, hujaacha uzinzi, uasherati, oh, wewe ni jambazi, wewe ni mlevi, wewe ni mseganyaji, wewe ni mchonganishi, wewe ni mshirikina, wewe ndio unatoa uovu wote. Wewe ndio ambaye yani kila ovu linaonekana kwako. Sadaka yako ni chukizo mbele za Mungu. Sadaka yako ni chukizo mbele za Mungu. Ndio maana ukisoma neno la Mungu linakwambia wazi kwamba kama unaenda kutoa na ukajua kwamba hujatengeneza na ndugu yako, anasema acha pale, rudi kwanza katengeneze. Sasa ulizini na wengi wenu mlivyo mbwa, ya unazini, unaenda unatubu, oh, wiki moja unarudi au siku tatu unarudi. Ndio maana tunaita mbwa mbwa.
Wengine wanaanza, mbona mnatumia lugha chafu? Sio lugha chafu kuwaita watu mbwa, ni kwa sababu ya matendo. Yaani aliyeko ndani yenu sio Yesu. Mmevaa sura ya mbwa. No, Kristo wenu ni ya kimbwa. Ukole mlionao sio wa Yesu Kristo aliye hai. Maana ukimvaa Yesu Kristo na matendo yako na kutembea kwako na kuvaa kwako kutakuwa ni kwa ni Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Ndio maana Petro walimuona yeye tu alivyokuwa hivi, wakajua haka lazima hakafanani na sisi, lakini ninyi mnafanana na maraya, mnafanana na wazinzi, mapepo, majini, wote hakuna tofauti. Ndio natuambia Yesu amejificha ndani, nimemfungia ndani, anafugwa ndani yangu. Yesu gani huyo? Yesu gani huyo? Yesu gani huyo? Na anasema wewe uwe nuru, lakini nje tunaona giza. Na anasema nuru iko ndani, nuru iko ndani, giza liko nje. Nuru na giza havikai sehemu moja, maana nuru ikishaingia giza lazima itoweke. Hasa mpendwa, watumishi wenu, kumbuka ujumbe wa leo unasema kwamba mnakataa mafundisho yenye uzima na kukuyakubali au kukubali mafundisho yenye umauti. Wengi wenu mnapoona mnapokea mafuta au vitambaa, sijui pesa kutoka kwa manabii zenu, hao ni watumishi wa kuzimu. Pendwa, sijasema kwamba watumishi wasiosaidia watu, sawa, lakini msaada wa kwanza kwa mtumishi yeyote anayotakiwa kukupa wewe, msaada wa kwanza, msaada wa kwanza ulio wa kweli ni kuongoza katika njia iliyonyoka, akuongoze katika kweli, akuonyeshe kweli ni ipi. Maana hii kweli inasema, neno la Mungu linatuambia itakufanya kuwa huru, na Yesu akishakufanya kuwa huru, huru anakufanya kuwa huru kweli kweli, sio za kuenda kutafuta tafuta, hapana. Freedom anakuweka kuwa free. Pendwa, ndio ilivyo. Akile kupa pesa tu, pesa tu, kile ni kifo. Kifo, kifo. Haijalishi amekupa milioni mangapi. Wao wengine mnaanza kuimba, oh, yule bwana ni mtumishi wa Mungu, waache hao wanamwonea wivu. Wivu gani? Wivu gani? Mbingu sio ya wivu. Kuonya watu, kukaripia. Pendwa, ndio hii ndio injili ya kweli. Maovu haya, dhambi hazijaisha katika dunia hii, bali zinaongezeka. Lakini sasa cha ajabu, injili ya toba imeisha, imeisha. Ndio shida, tatizo liko hapa. Na je, ndio mnaanza kuona watumishi wenu kwa kuwa wametumika miaka na miaka, wasisemwe kwamba wamepinda. Wafuate mwanzoni walipoanza kuhubiria, walipoanza kuhubiri walianza na injili gani? Tunasema hao ambao wametumika miaka mingi, sio hao kizazi hiki. Kizazi hiki ni cha mapepo na mashetani na upagani na Freemason, mambo ya pesa pesa, kubarikiwa, kukanyagwa, kunywesha mafuta, kunywesha takataka, mikojo, hayo yote ndio ya kizazi cha leo. Watumishi wengi, utumishi wa vijana wa shetani, shetani wa shetani, na hiyo ndio mnafanya. Kama haujui, angalia utaona. Na labda hata kanisani kwenu, yaani mtakianza kusema, oh, mtabomu, mtatoboa, natamka lazima mfanikiwe, oh, Mungu, huyu Mungu mwema, oh, watu mnashangilia. Akisema tubuni dhambi zenu, dhambi zenu mnafanyaje? Sura zinabadilika, uso unakunjika, mnakunja uso, yaani hajahubiri njia ya kweli, uso mnakunja kama yani mnatamani muende kumpiga. Yani kija mtumishi labda amealikwa mtu asipokuja kuwahubiria mafanikio, yani hamuoni kama mmekuwa kwenye kuisikiza neno la Mungu. Nasikia huzuni sana. Mbinguni wataingia wachache, mbinguni wataingia wachache.
Anamwambia Mtume Paulo, anamwambia Timotheo, lihubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa. Anamwambia karipia, kemea na onya, na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Sio kwamba anamwambia kwa uvumilivu wote, sio uonye siku moja na useme nimeshaonya. Hapana, hapana. Na sisi mpendwa, ndio maana Mungu ametuinua, ametuinua Yesu Kristo. Kumbuka, sijapata kibali kutoka kwa mchungaji wako, sina kibali kutoka kwa askofu wenu, nina kibali cha Yesu Kristo. Na ndio maana siji kwa kupitia maji ya upako. Sikilize usikilize, hiyo hainikosti mpendwa, inakugharimu wewe maisha yako, maisha yako. Maana injili kama hizi ndio zitawahukumu wapendwa. Waliwaambia acheni kufuata wanyang'anyi, mfuateni Yesu Kristo aliye hai. Hawa watu hawajakufia, awe ametumika miaka mingapi? Mchunguze katika macho ya kiroho, ya kiroho, tambueni ni watumishi wa namna gani, watumishi wa namna gani hao mnaofuata. Haijalishi amekaa kisomi gani, na kweli wana misamiati ya kitumishi, misamiati ya kitumishi. Lakini mimi nawaonya kwa kusema kwamba onyo dhidi ya watu wa namna hii ilitolewa zamani, kabla wewe na mimi hatujazaliwa. Hata baba yako na mama yako hawajaona onyo hii ilikuwepo more than 2000 years back. Onyo hii ilikuwepo. Anasema jihadharini hawa watu, na wengi wenu mnafuata nia zenu, na wao wanafundisha nia zao. Sasa ukijumlisha nia yenu, nia zao, weka pamoja, nia zenu, mko njia moja ya Yesu, historia, baraka za sasa na kuendelea, ndio mnayataka. Mtakosaje kuwa na wachawi ndani ya kanisa? Watumishi wengi, hiyo miujiza mnayoiona sio ya Yesu Kristo. Nawaambia hawa watumishi manabii mnaowaona, hawa wanaojiita sijui wana majina makubwa makubwa, mzee wa upako, mpaka sikia, mpaka mtu anadiriki majina wanaojipa wao wenyewe. Yesu hajasema huyu ni mzee wa upako. Ya wapi haya majina? Nabii mkuu, mfalme wa dunia, Yesu. Mashetani yanatoka kuzimu haya, mashetani haya. Nendeni mtandaoni maanze kusema, lakini haya maneno pendwa, maana ninyi mmeshakuwa wagumu sana, wagumu, mioyo yenu wameshaikomaza ikawa jiwe. Meshakomaza hiyo mioyo yenu. Mambo haya ni ya kishetani shetani. Unaposoma neno hapa hapa mpendwa, yani utaona watumishi wengi wanaofanya haya endeni, anzia makanisa haya makubwa makubwa, mimi na hata ni mashirika au jumuiya. Tusije tukasema tu kwamba Wakatoliki ndio wana jumuiya. Hapana, madini zote zina jumuiya, jumuiya zao. Na mimi nakwambia leo, Yesu hana dini. Yesu hana dini. Mtu anaweza kuwa ni Muislamu huko akaokoka. Ndio maana unaenda kumhubiria wewe, labda alikuwa anaishi Somalia, unaenda kumhubiria wewe, anaishi hizo nchi za Warabuni ambapo Yesu anaishi. Yesu haruhusiwi hata kutajwa, yani kusema Yesu haruhusiwi huko China na mataifa mengine ya bara Asia. Yesu hatajwi, lakini wakuta mtu ameokoka, wewe unaenda kumhubiria wewe, ulimwombea tu, Au ulimuongoza sala ya toba wewe? Wewe hapo ulipo ulimwombea sala ya toba au ulimuongoza hiyo sala? Yesu ni wa ajabu. Ndio maana nakwambia ninyi vipofu, wajinga katika mambo ya kiroho hamjui lolote. Tusome hapa, anamwambia karipia, kemea na kuonya na uvumilivu wote na mafundisho. Mafundisho ndio tunawafundisha, tunawahubiria, tunanena neno ya kweli. Pendwa, shida zako zote anasema Yesu, leteni kwangu. Hajasema nenda kwa nabii wako. Unaenda, nina shida, familia yetu hata, yaani baba ana shida, mimi ndiye ni kijana wa kwanza, ndio nahubiria familia, nahudumia familia, nisipofanya kazi familia hatuli. Kwa hiyo baba, nimekuja nipate neno lako, baraka. Baraka zitoka mwanadamu, sio hawa tunaoona waleo. Anakwambia huyu Mungu nayemtumikia, huyu Mungu, huyu Mungu, inuka uende. Mungu gani? Shetani naye wanamuita Mungu, wale wa kishetani. Na huyo mtumishi wako, huyo nabii wako huyo ni wa shetani. Hasa anasema hivi, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Pendwa, kwa hiyo tuona kazi ya mhubiri, kazi ya mhubiri ni kukemea, kukaripia na kuonya haya maovu. Pendwa, anaposema kuyavumilia maovu, sio kwamba wewe ukae nini. Anamwambia maana yeye ataonya, akionya maovu yatakuja. Na ndio maana naona watu wa kweli, wahubiri wa kweli, wanaohubiri injili ya kweli, hawa wanaosema mabaya yote yanatoka nani? Yanatoka wapi? Yanatoka kwenu ninyi wafuasi ambao mmetengeneza makundi makundi, wa mchungaji fulani, mchungaji John, mchungaji Karubandike, mchungaji Musukule, mchungaji nani, hawa wote makundi hayo hayo, wanabii Joshua, wanabii Gunia, wanabii fulani, wanabii hao wote wametengeneza vikundi. Sasa mtu akigusa hawa manabii, mabaya yanayotoka kwenu, mabaya ndio haya Mungu anasema. Hey, mabaya na haya mengine yatokayo kwa ulimwengu ambao hawajampokea Yesu Kristo. Na ninyi pia mmepokea nabii, hamjampokea Yesu Kristo. Sasa ndio anamwambia utakuja wakati, na nyie labda mnafikia wakati ni mwingine, sio ninyi, ni ninyi wenyewe. Neno hili, haya maneno yaliandikwa hata baba yako na babu yako na wa babu yako wa babu yako alikuwa hajazaliwa. Ndio maneno haya yaliandikwa, yalisemwa haya, anamwambia Timotheo. Sasa na leo nakwambia wewe mpendwa, na wewe mtumishi unayenisikiliza katika siku ya leo, siku ya leo anamwambia utakuja wakati hawa watu watafanyaje? Asema hivi, watazifuata nia zao wenyewe, wajipatie walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Na ndio haya tunaona kwa mitume na manabii wote waleo, haya ndio tunayaona, hadithi za uongo uongo, amefufua, ametenda muujiza huu, lakini watu wale wale ndio baadaye wanakuja wanampata Yesu wa kweli, ndio wanashuhudia, nilienda kwa nabii fulani alifanya hivi, nilinywesha nini. Lakini ninyi mnaona kama wanasema vibaya.
Hapana, Mungu anakuonya, Mungu anakuona, anakuonya tena kwa ukali sana. Maana mpendwa, watu mnacheza na Mungu, Mungu hamumfahamu. Wanaambia saidi moja kwamba Mungu ni wa baraka, oh, Mungu ni wa rehema, oh, tumeokolewa kwa neema, oh, Mungu ni mpendo, Mungu ni mpole, Mungu ni mwema, Mungu ni mpendwa. Hayo yote ni sahihi na sikatai. Hawakwambii saidi nyingine, na ile ndo ambayo ngejua sana sana sana, maana hii yenyewe ndio inawafanya mwe wazembe hata katika mambo ya kiroho. Oh, tumeokolewa kwa neema, ndio mnamvaa shetani nje, wanavaa giza, wanatuambia ndani kuna nuru. Vaa kama maraya, hakuna tofauti kati ya wewe. Yani unaenda kwa waganga wa kienyeji, unakuja unajificha ndani ya kanisa kule mbele, na wanajifichaje? Watumishi ni waibia siri. Watu wengi wa shetani wanajifichaje katika makanisa ya leo? Wanajifichaje? Njia ni moja tu, ni watoaji wakubwa, watoaji wakubwa. Na mnapachika wapi? Viti vya mbele kule. Ndio maana kama ningekuwa mchungaji, haijalishi una biashara gani, kama unakaa mbele, kiti cha mbele, mimi na wewe tunakula sahani moja, maombi ya watumishi peke yao. Tunakuja tunaipua maovu, ushirikina pale pale, tuone nani. Na kuwa naweka siku kama ni siku 3 kila wiki tunakutana, kama ni masaa 3, hachomoki mtu, nikuone. Ndio utumishi wa kweli. Hii hapo mambo mengine mengine hapana, sijui nini. Pendwa, shetani amekaa viti vya mbele. Ndio maana kanisa lenu mnaangalia, yaani udunia mwingi sana, udunia katika ufalme wa Mungu, udunia, mambo ya kiulimwengu katika kanisa. Sasa neno linasema wakati utakuja hamutaki kusikia iliyo kweli, na kweli ni sasa hivi. Sasa hivi mtu akisema injili tofauti na za kubarikiwa tofauti na injili za kutoboa kwenye maisha, hey, anawagusa kweli. Akiwagusa miungu wenu mlionao, hata mtu akisema Yesu sio Mungu, mtakaa kimya. Mtakaa kimya. Lakini asema yule mtumishi wako ni nani? Yule mchungaji wenu mnamo mheshimu wote wote ni nani? Mtamwambie wewe hizo injili zako ni za upotofu. Hey, mtalipuka na matusi. Ndio maana hamjaokoka, hamwendi kiroho. Yaani ni maneno yanayotoka matusi ya ajabu. Pendwa, wengine tunapowaita mbwa na watumishi wa mishahara, watumishi wa tumbo, wapotoshaji, watumishi wa kuzimu, sio matusi. Hapana, wale ni kwamba walikuwa wamesimama vizuri, lakini sasa hivi wameanza yani kwenda hivi, mara wapo kwa Yesu dakika 5, dakika 2, dakika 500 wako kwa shetani. Sasa tunakaripia, tunakemea na kuonya. Sio kwamba tumetazama tu tujipatie, hatutaki wafuasi. Na mimi huwa nawaambia siku zote, pendwa, sitafuti wafuasi ili kwamba nilipo na YouTube. Hapana, hapana. Nataka watu wamfuate Yesu Kristo, Yesu pekee, wamheshimu Yesu zaidi ya yote. Na ukisha kumheshimu Yesu utatambua kwamba kwa Yesu hakuna vyeo, hakuna vyeo kwa Yesu, hakuna mambo ya umri. Oh, ni mtu mkubwa, mtumishi mkuu, anajulikana hata kwa rais. Rais ni nani? Rais mwenyewe hamjui Mungu. Pendwa, haijalishi wewe ni rais wa Marekani, rais wa Uingereza, rais wa Urusi, pendwa ni vumbi. Pendwa ni vumbi. Sisi hatujatokana na nyani wale sokwe mtu, hapana. Yeye ni mtu aliyetunga mawazo ya kibinadamu. Ujinga.
Ujinga. Neno la Mungu linatuambia wazi, Mungu ametuumba sote wanadamu kwa mfano wake yeye. Sasa na akatutoa kwenye vumbi. Mtu wa kwanza aliyeumbwa Adam alitoka kwenye udongo. Sasa oh, yule ni jamaa, yule jamaa ni watumia maneno makubwa, yaani yeye ni ngangari, yaani halisikilizi, inatoboa mataifa ya magharibi hali pendwa watu, yani watu wana silaha nzito nzito za nini? Za nini mpendwa? Hawa wote ni vumbi, yani ni sisimizi. Hawa rais wa nchi gani yoyote, hawa waziri wa nchi yoyote ni sisimizi, ni vumbi pendwa, kama hauna Yesu, kama hauna Yesu. Na wewe mtumishi wa viwango gani unafufua hata wafu? Maana hiyo hanitishi, naangalia katika hali ya kiroho. Sasa wewe mnamwamini huyo, ni nani yenu huyo? Maana neno la Mungu linatuambia wazi, mnatengeneza vikundi vikundi, na kweli ndio ilivyo. Fuata wafuasi wapendwa, tusifuate mtu anapoonywa katika hali ya kiroho, hata ambaye maneno gani, wewe ni mbweha, wewe ni mbwa mwitu, ni nani? Pendwa, hiyo sio matusi, sio matusi. Kama wanadhani matusi, Yesu alimwambia Petro, Petro mwanafunzi wake, toka nyuma shetani yangu, toka nyuma shetani, toka nyuma yangu, toka nyuma yangu shetani. Anamwambia Petro. Alikuwa ameona shetani, shetani alikuwepo pale, alimwambia nani? Sasa hao wa makundi yenu, hao viongozi wa makundi yenu, wao ni bora kuliko Petro. Wao, Petro aliambiwa na Yesu, au Yesu aliyesema vile, yeye alikuwa ni mjinga. Yesu alikuwa ni mwovu, alikuwa ni mtu mbaya. Hapana, watu wanaoambiwa, wanapoambiwa kwamba wao ni mbwa mwitu, kwamba wao ni kenge, wao ni mamba, ni nani, pendwa, yeye ni sura aliyovaa. Wameacha kumvaa Yesu Kristo, wakavaa sura nyingine. Na wewe unapokuambia wewe ni wa shetani, ni kwa kuwa umevaa shetani. Na unapokuambia wewe ni mbwa, kama haikuhusu mpendwa, wewe utasema hubiri injili watu wasikie, hubiri injili na watumishi pendwa, waliodanganya tangia zamani. Yani wanaambia, yani walioko madarakani, mtumishi wa Mungu asiwepo kumuonya. Lakini ukisoma Biblia itakuonyesha wazi, hey, watu wakubwa wakubwa wanatenda dhambi au wanawasi Mungu. Unajua wafalme zamani wa Israeli au walikuwa wanaongoza taifa la Israeli zamani walikuwa wanachaguliwa na Mungu, sio kama siku hizi politics, siasa tu, watu wanaoa mpaka watumishi wa Mungu wako hatarini, kwa sababu yani hata viongozi wamepo ni mashetani na watu wa kiroho wamekaa kimya hivi, kiona kwambia kila mamlaka inatoka mbinguni na shetani anatawala sana siku hizi kuliko wakati wowote wa maisha ya mwanadamu. Shetani kuanzia serikali zetu kuanzia Marekani, uende Urusi, uende China, uende Uingereza, uende Australia, uende sehemu zote mataifa yetu ya bara la Afrika. Shetani ametawala sana, ametawala. Sasa amefanikiwaje? Ni kwa sababu alianza makanisani, makanisani. Pendwa, hatuwezi kuacha kuihubiri injili aliyosema Yesu Kristo akawaagiza wanafunzi wake. Hajawaambia kwamba wawabatize watu kwa jina lake pekee. Aliwaambia kawabatize watu kwa jina la Baba aliye hai, kwa jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, ili kwamba uwe na wote ndani yako. Lakini wengine watakuja kuambia mitume walibatiza kwa jina la Yesu tu. Injili gani hizo nazo watumishi? Injili gani hizo? Wale wenyewe mitume waliambiwa na Yesu cha kufanya, waliambiwa na Yesu. Yesu, yani maneno ni ya Yesu Kristo. Uangalie kwenye Biblia, ni maneno ya Yesu Kristo, aliwaambia fanyeni hivi. Sasa hao sasa ninyi mnafanya kama vile Adamu na Eva. Mungu Anaambia msile, wao wanakula. Yesu anaambia fanyeni hivi, halafu na unafanya vingine. Pendwa, hatufuati ya mitume. Maana ndio maana unasikia neno hili waliandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yesu yeye mwenyewe alimuita Mungu Baba, Baba, kwamba yeye ndio mwenye mamlaka yote. Sasa wewe unambatizaje mtu hujambatiza katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu? Wapendwa, injili za kizazi hiki, mafundisho, watu wengi, yani tujichunguze wapendwa. Sasa makundi haya mmetengeneza yaliyo mafundisho ya uzima hamyataki, yaani vikundi tu, vikundi wapendwa, ndio mnataka, mnafanya kwa nia zenu, nia zenu, hadithi za uongo. Manabii hawa wanajua kujitungia, na tena mpendwa, hawazitungi katika hali ya kidunia, wanatunga hadithi hizi katika hali ya kuonyesha kwamba wako kiroho. Mtaka kushuhudia yani mambo ambayo hayajakuwepo hata kuwepo, anayapiga katika mahubiri yake. Hey, nani? Kwa sababu wewe ni muujiza, umeelezwa katika hali ya muujiza. Hey, mnasema huyu kijana kamejaa roho kweli, kamesimama kiroho. Wapendwa, yani ndugu, hawa watu yani hao mpaka yani kipofu, yani unaposema kipofu wa kiroho, hata yule hajaokoka wa kidunia wanajua kama hao watu ni wezi, ni majambazi walioko makanisani, wanawajua ni washirikina, warozi, wachawi, waganga wa kienyeji makanisani, yani mpaka wanacheka, hawajampokea hata Yesu Kristo. Sasa wewe unajidia umempokea Yesu Kristo, unakubali kila roho, kila roho. Na nawaambia wapendwa, na mimi ninavyohubiri hapa sina mbingu kwa ajili yako. Nikisema vingine unaona vinaendana na neno la Mungu hapa hapa, chomoka. Nikianza kukwambia ho jinsi ya kutoa na kufanya ina pendwa, kwanza nitakuhubiria hayo siku nitakapojua Roho wa Mungu akiniambia hawa unaohubiria kweli wameokoka, wamemkubali Yesu Kristo, wana Yesu ndani yao. Hatua nyingine. Lakini siku hizi yani haujabatizwa hata kubatizwa, wanaanza kufundisha kutoa. Apendo, nimesema uongo? Kutoa, wanasema kikumi, sadaka, tulikuwa na ujenzi, ujenzi uliopita, kilimo. Tunauza wokovu, tunauza wokovu. Ndugu zangu wapendwa, kama nataka kwenda mbinguni, mimi nawaambia wazi, na naposema hivi simaanishi kwamba msiende kanisani. Hapana, yeye anasema kwamba Yesu hafugi, sio wa kufuga ndani ya kanisa. Yesu hafungiwi ndani ya kanisa. Kama hiyo haipo, na nasema na narudia hivi, yeyote atakaye kuambia kwamba Yesu anapatikana ndani ya ile kanisa, kimbia. Wao unaona kwamba uponyaji unapatikana kwa nabii fulani, miujiza inapatikana kwa nabii fulani. Wewe una akili hiyo, yani hiyo akili hauna Yesu, hauna Yesu. Ndio maana hawa watu, angalia hata miujiza wanatenda, yani Yesu asikiki mule, Yesu hayumo, na kipindi yeye ndio mponyaji. Kwa nini? Kwa sababu ya yeye kutundikwa pale msalabani, damu yake iliyochuruzika, damu iliyomwagika pale msalabani, kachuruzika, kadondoka ile damu, kutakaswa kwako ile damu ile, hey, kupigwa kwake pendwa, alisema imekwisha, it is finished. Kwa hiyo ni kazi timilifu. Unaona mpendwa, Kazi iliyokamilika kwa asilimia zote, kazi iliyokamilika alifanya Yesu, sio mtume wako. Sasa haya maji, mafuta, nini, haoni kama ni waganga wa kienyeji? Haoni. Anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo, karipia, kemea, onya, onya kwa mafundisho. Anasema hivi, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Anamwambia Paulo. Na sisi mpendwa, tunawakaripia, tunawakemea na kuwaonya. Tunawaonya nini? Tunawaonya hao miungu wenu, hao sanamu wenu mnaoamini zaidi ya Yesu Kristo. Yaani watu siku hizi mlishaona kwamba hao wakisema wao hakuna mwingine anayeweza kusema tofauti na wanaowafundisha ninyi. Pendwa, Yesu alikuja kwa lengo moja tu, la kukutafuta wewe ambaye umepotea ili akuokoe. Na kwambia kukuokoa huko pendwa ni kutoka kwenye umauti wa milele. Ndio ujue kwamba ni kazi ngumu ambayo hata nabii wako, mchungaji wako, mimi mwenyewe hapa na yeyote awaye, askofu zenu, wasomi hawa kijuu hawawezi kuifanya hiyo kazi. Alifanya yeye, lakini tazama siku hizi, tazama siku hizi, miujiza inayotendeka, mitume hawa wa uongo, manabii wa uongo, hawa wainjilisti wenu ndio wanajitwalia utukufu. Yaani anapiga injili jamani, hatari. Yaani anafanya hivi. Na Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Neno la Mungu linatuambia wazi, siku ya mwisho watakuja tena wale wakubwa, hawa makundi yenu. Ndio neno la Mungu linaniambia wazi, hawa makundi yenu mnaowaamini zaidi. Mfano pendwa, yaani watu, neno la Mungu linatuambia hivi, usipompenda jirani yako unayemwona kwa macho haya ya mwili na nyama, hawezi kumpenda Yesu Kristo. Askofu wenu amekaa kule, anaambia nawapenda wapendwa, natuma salamu kama ni Paulo yule, natuma salamu ziwafikie katika Yesu, nawapenda sana. Endeleeni kuwa waaminifu katika utoaji pia. Anasema hivyo askofu wenu haulizi, jamani, hakuna watu wasiojiweza? Jamani, hakuna yatima na wajane? Jamani, tufanye changizo, tuanzishe shule ya watoto ambao wanaishi mitaani, tujenge sehemu waishi mpaka wafikie miaka 18, tuwaachie waende, lakini tuwalishe neno labda na miaka 7 mpaka afike 18, watakuwa ni majembe wa Yesu. Vyuma nyundo hawa wanabomoa na kuharibu vyote nguvu za shetani, lakini wanajaza tumbo zao, wanakwambia na upendo. Upendo gani? Hawana upendo wa kimungu, hawana. Wanapenda ya ulimwengu sana. Tajiri wao wanufaike kwanza kabla ya nini ya nini. Ndio watumishi tulio nao, ndio watumishi tulio nao siku hizi. Yani wengine na unajua bwana, usipokuwa na macho ya kiroho huwezi kuwatambua. Injili za leo ni za wasomi. Kwa hiyo mtu anapokuhubiria kisomi na wewe usomi ulianza miaka hiyo hiyo, sasa hivi ndio sasa umepitiza viasi. Maana angalia wewe mpaka wewe mwanachama wao siku hizi, angalia watumishi au wachungaji ambao hawajaenda kusoma ni wangapi? Maana watu wanaamini katika hekima za kibinadamu kwamba kishasoma ndio utajua mambo ya kimungu zaidi.
Yaani hata huo ni utumishi unaopingana na mambo ya Mungu. Huo ni utumishi, haijalishi wewe ni Mpentekoste, haijalishi wewe ni wa nani. Maana Wapentekoste tunaona ni wazinzi, Wapentekoste tunaona ni waasherati, Wapentekoste tunaona ni wachawi, wachungaji hao, waaskofu hao, tunaona wote hao ni washirikina. Hey, wanapoweka vigezo na masharti na kanuni za ubinadamu, mpendwa, wanapingana na Mungu. Kwenye Biblia hii, kama ushasoma sehemu ikasema wazi kwamba mtu asipoenda kusomea Biblia asiwe mchungaji, unionyeshe na mimi kesho yake naenda kujiunga na chuo cha Biblia. Kesho ni wapi? Ni wapi? Ni wapi mpendwa? Ushaposoma wapi? Lakini hii ni kutengeneza wanachama, na ndio maana uovu haukemewi. Yaani wachungaji wamekuwa ni watakatifu, maaskofu hawaguswi, hawasemi chochote. Mnawaona hao watumishi wenu yani wastaarabu, wastaarabu sana, hataki kuwakwaza na nini. Kwa hiyo na ninyi hamtaki kuwakwaza. Wakisema toa hata nyumba yako, haubishi, hausemi hapana, huyo sio Mungu, na mimi ngoja nikaombe, akinijibu hivyo huyo Mungu wako nitakupa. Hapana, hamubishi, kwa sababu alishawaambia kila utawala. Yeah. Yaani mtumishi wa Mungu akisema kitu usipinge, nisipinge. Kwa hiyo aniletee mambo ya ushoga na magei, nikubali kwa kuwa ni mtumishi. Anihubirie tu injili za kutoa na kubarikiwa, jinsi ya kutoa sadaka yako, halafu Mungu anaweza kufungua milango yako. Hiyo ndio injili, hiyo injili ya kuanzia January mpaka December, au January of this year to the next January of the next year. Yaani mimi nikubaliani naye niseme huyo ana upako. Upako gani? Watu wanatenda dhambi, yaani dhambi tunazoona siku za leo na uovu, yaani ni zaidi ya wakati wowote katika maisha ya mwanadamu. Sodoma na Gomora tunaipita ile, tunaipita siku hizi. Mtu kuwa mwenzake sio shida. Hata wachungaji, watumishi, wainjilisti, wazee wa kanisa ni warozi, ni wachawi, ni washirikina, wamekaa mbele ndani ya makanisa. Madhabahu zinanuka uchawi, chawi, uchawi, magonjwa ndani ya makanisa hayaishi. Wanawake mimba zinatoka. Kwa nini? Wachawi wamo mle, lazima watoe sadaka zao kwa shetani. Na nikwambia siri mpendwa, wanaofanya kwa shetani sio tunatakiwa kufanya kwa Mungu. Hapana, ufalme mbili tofauti tofauti tofauti. Kwa Mungu haufanyi wewe unavyojisikia wewe mwenyewe, haufanyi nia zako, haufanyi unayotaka wewe, unafanya mapenzi ya Mungu, yale Mungu anayoyataka, yale Mungu anayokuagiza. Watumishi wengi siku za leo, watumishi na walokole wengi siku hizi, mnafanya nia zenu, mnafanya ya kwenu, mapenzi yenu na sio ya Mungu, au mnafanya mapenzi ya maaskofu zenu, ndio mnatenda, ndio mnafanya. Wapendwa, mnafanya hayo hayo, ndio mnafanyaga. Ni huzuni, ni huzuni wapendwa. Na nikwambia siri, anguko, mtu kupotea haiji siku moja. Anaanza vizuri kabisa, anawaambia wanadamu, tubuni dhambi zenu, acheni kuwafuata wanadamu, kuwani wafuasi wa Yesu Kristo. Oh, Yesu asipohubiriwa ndani ya kanisa, Yesu asipojitolea utukufu, pendwa, haujaona kwenye Biblia, sijasoma sehemu yoyote inayosema kwamba Yesu alikuwa anawakanyaga watu na kuwakalia. Yaani anaendesha watu kama punda. Sijawahi kupaona, sijawahi.
Lakini hao manabii zenu, yaani nyewe ni wapumbavu kweli, ni wapumbavu, akili hamunazo. Maana mngekuwa na akili, mnazo za kidunia tu ambazo ni za kiulimwengu, kweli mnazo hizo, hizo sipingi, lakini za kiroho hamuna, ni wajinga. Kasirika. Wewe sema yoyote, toa maoni yako, lakini mimi nimesema sitakuja kwako niombe msamaha, maana sikuhubirii kwa roho ya kidunia, nina roho wa Mungu. Mungu, haya ninayoyaona, haya ninayoyaona mnakimbilia ni ya kiulimwengu, ni jehanamu, ni kuzimu, ni kuzimu mpendwa. Yani kuanzia kwenye Pentekoste. Pentekoste ilikuwa wa zamani, sio wa kipindi hiki. Pentekoste hata kunena kwa lugha sasa hivi wanakuambia wao ukoko, watu kwenda kwenye maombi ni time, wanakuambia hata mzungu ana muda wako. Mzungu ni nani? Ana mbingu, sio anakufa na wao. Korona imefanya nini? Imetubwagaza wote, piga wote chini, hakuna cha mzungu Mwafrika. Sasa aliye bora ni nani kati ya nani? Aliye bora ni nani? Wakumsikiza ni nani? Ni Yesu au ni mzungu? Wao mnaacha akili mbovu, akili mbovu, akili mbovu, akili mbovu mziache. Mwamini Yesu Kristo, usio mfuasi wangu. Mwamini Yesu Kristo, usio mfuasi wa mtu yeyote. Kuwa mfuasi wa... Ndio maana Yesu aliwaambia watu, wanafunzi wake, watengeneze nani? Watu wao wa nani? Wa Yesu, sio wajitengeneze wafuasi wao. Lakini makundi makundi hapa siku hizi hamtaki kusikiliza kweli. Hapana, makundi makundi, mmekuwa wafuasi wa watu, sio wa Yesu Kristo. Na hao watu cha ajabu hawatendi hata yale Yesu alikuwa anatenda. Yesu aliwahubiria watu, akawahubiria, akaona kweli wamesikiza vya kutosha, amekaa pale muda mrefu, wana njaa. Akasema sasa hapa watu hapa hatuwezi kuacha waende na njaa hii. Akasema wanafunzi, wapeni chakula. Anaona, angalia na watafanyaje. Anaambia wewe, na sisi hatuna chakula hapa, hawa maelfu tuwalishe, kitatoka wapi? Badilisha mikate na samaki, ile maelfu akapata chakula, hitaji la kimwili. Lakini ninyi wanawakalisha kwenye mikutano yao, hata pesa ya nauli, pesa ya nauli, umetoka wilaya moja mpaka nyingine, pesa ya nauli wanakwambia weka hapa, Mungu atakufikisha nyumbani. Mungu atakuletea gari. Wapendwa, hiyo ni imani, hiyo ni imani. Anza kuniambia hiyo ndio imani ya kumjaribu Mungu. Mungu akamwambia anataka pesa zako, anataka maisha yako, sio pesa. Mwache kuwa vipofu, vipofu. Yani hata sadaka, yani hata pesa ya nauli hawakuachii kwenye mfuko. Wanakwambia zote ulizonazo weka hapa uone. Wanasema ndio yule mama mjane alifanya, hakuambiwa na mtu, hajaambiwa na mtu, yeye mwenyewe toka nyumbani amekusudia kulingana na wokovu aliokuwa nao, alikuwa na imani. Sasa wewe ndio umekuja kumsikia huyu mtu mhubiri, labda ni mkubwa. Makundi makundi mnaoamini, wakubwa wenye wafuasi mamilioni. Kwa hiyo akija yeye hamwendi hata kumpokea Yesu Kristo, mnaenda kumsikiliza yeye. Ndio maana akisema weka zote ulizo nazo, weka, naona kuna mtu umebaki nazo, ndio anawatisha, naona ukienda nazo Mungu atakulani. Mnatoa mifuko yenu mpaka mnaitoa, mnaonyesha, angalia mifuko yangu, hamna chochote, nimetoa vyote. Wanaambia hivyo, toa, usibakie na nauli, usibaki na chochote, watoto wako walale njaa, mimi nile. Kwa lugha nyingine wanakuambia hao ndio mnaona ni watumishi. Watumishi hao ndio mnawaita watumishi wa kweli, wa kweli. Watumishi ndio hao mnawakubali sana. Neno la Mungu limetuambia wazi, hamtaki kusikia hiyo kweli, lakini mnafanyaje? Mnazigeukia hizo hadithi wanatunga wao. Naona Mtu fulani ametoka wapi? Una shida hii, pita hapa mbele, pita, njoo, njoo, njoo. Wametunga wao kwenye simu, labda waliongea na hao watu wanatumia njia mbalimbali, njia mbalimbali, hadithi za uongo ndio mleta miujiza, miujiza, miujiza. Kasome miujiza ya Yesu ndio utajua muujiza maana yake ni nini na unatendeka katika kanuni gani na utaratibu gani. Yesu alikuwa ahubiri injili za kutoa tu. Mimi naona washangaa watu, mtu anashindwa kutambua kama naye amepotea, ni mtumishi anasema mimi eneo langu ni ya utoaji. Umesemaje? Umesemaje? Mimi ni mhamasishaji. Umesemaje? Wa utoaji. Na wapo wanaandaliwa hivyo, shirika na jumuiya za kidunia sio za kimungu, wametengeneza wanadamu, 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 wanadamu. Wapendwa, tumtafute Yesu akingali anapatikana. Nyakati zinakuja na ni sasa, hatari sana. Na wale hawa manabii wa uongo na mitume wa uongo, watumishi wa mishahara, wachungaji wa mishahara. Maana ndio Yesu, neno la Mungu linatuambia kwamba mchungaji wa kweli ni huyu mmoja, yeye aliyetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Walio wake wanajua sauti yake na wanasikiliza. Sasa ninyi hamsikilizi kwa sababu sio wa kwake. Anatuambia tukaripie, tukemee na tuwaonye, lakini mmeshakuwa wakubwa. Na ndio maana mpendo anakuambia ufalme wa mbinguni ni wa watoto, sio watu wenye vyeo, wenye madaraka au wenye wanaoambia kwamba kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo tiini kila mamlaka. Mamlaka umesoma, ulisoma ile neno kiroho au soma kipagani, kidunia, kisomi? Pendwa, kusoma Biblia kisomi na kusoma Biblia neno la Mungu, maandiko matakatifu, kusoma kisomi na kuyasoma maandiko matakatifu kiroho, uelewa ni tofauti. Uelewa ni tofauti. Najua kuna wengi walishahubiri hata hii neno ambayo nimekuletea siku ya leo. Walikwambia nini? Walikwambia nini? Watakwambia wakemee tu wenye dhambi, wale ambao hawajampokea Yesu Kristo. Hapana, sio wao peke yao, kila mtu. Sasa mwenye dhambi utamwonya nini? Utamwonya nini mpendwa? Mwambie ataenda jehanamu, anajua wazi. Namwambia pokea Yesu Kristo. Yesu ni upendo, anawahitaji wapendwa. Lakini sasa ninyi ambao mmejifanya vigogo, mko juu ya wote, mmeshakuwa watakatifu zaidi ya Yesu Kristo. Asiwaseme watu, mnahubiri injili za kujilinda wenyewe. Yaani askofu asisemwe, akisema wachungaji nyenyekeni. Hapana, hapana, hapana. Yesu alikuwa mnyenyekevu wa moyo. Alikuwa hawaambii wanafunzi wake msiseme, nikisema asibishe. Hakuwahubiria kwamba kila mamlaka inatoka mbinguni, kwa hiyo msiseme nikisema kitu. Hapana. Ndio maana akisema hivi walikuwa wanamuuliza, basi wewe unatuambiaje? Tunajua unapoenda hata njia tuifahamu. Wanamuuliza ishara zitakuwa zipi? Maswali yalikuwepo, lakini askofu akisema alishatengenezea mazingira, akisema yeye msiulize, na ukiuliza tayari wanaweza kuwekea alama nyekundu, alama nyekundu. Ukirudia tena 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 tena, basi watakuwekea vikwazo nini na nini mpaka utumishi wako unaisha. Pendwa, kama uliitwa na Mungu, achana nao hao, achana nao, fanya mapenzi ya Mungu, achana nao, achana vikundi hivyo. Oh, mimi ni wa Yohana, mimi ni wa Bartolomeo, mimi ni wa John, mimi ni wa nani? Oh, yule mtumishi ni nani? Yule mtumishi ni nani? Achana na vikundi hivyo. Mafundisho ya uzima yapokee siku ya leo, kwamba achana yote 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 ambayo hamtukuzi Yesu Kristo.
Wanafundisha mengine yote, lakini hawakwambii utubu dhambi. Dhambi jehanamu ipo, na sio kwa wale tu ambao hawajampokea Yesu Kristo, na wale ambao mmejidanganya wajinga kwamba mna Yesu na kipindi mna mchungaji wenu, mna nabii wenu, mna wainjilisti wenu, hamna Yesu Kristo. Nawaambia jehanamu ni yenu, sio kwamba ni ya wale tu ambao hawajampokea Yesu. Hapana, hapana. Sasa mpendwa, katika siku ya leo nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, acha kuwalinda wengine. Wanaanza kwenda kwa wachungaji baadhi fulani fulani, wao naona kanisa fulani. Kanisa gani? Sio makanisa ya leo, sio ya leo. Matendo yenu lazima yaendane na imani zenu. Kama Mungu ni pendo, kama Mungu ni pendo, sasa na nyinyi dhihirisheni upendo huo katika hali ya mwili, sio kusema tu tuyaone katika ulimwengu mwingine, ulimwengu mwingine. Hapana. Yale lazima ya manifest, yaonekane pia hati hapa. Tuache unafiki, unafiki ndio kama vile Mafarisayo na Masadukayo. Yesu anawaambia leo wanafiki. Wao wanayofanya wanaambia wengine wasiyafanye. Wasioyafanya wanaambia wengine fanyeni. Toeni, mtubariki. Wao hawafanyi chochote. Wapendwa, mimi nawaambia hivi, Mungu ametuambia tuwakaripie, tuwakemee na kuwaonya kwa uvumilivu na kwa mafundisho. Na hapa tunawafundisha na kuwaonyesha na kuwahubiria pia. Muone jinsi shetani alivyoingia akateka makanisa na udini, udini siku hizi. Sasa ninyi mnaanza kumtafuta Yesu huko huko huko. Yesu Kristo aliye hai, Yesu aliye hai, mnamtafuta huko huko kwenye mazingira ya namna hiyo. Sasa mpendwa, nakwambia haujachelewa, haujachelewa. Unaweza kumvua, maana wengi wenu mmewavaa watu hao vikundi vikundi. Wao mchungaji fulani, mchungaji fulani, mchungaji fulani, yani yeye ni mtu mkubwa mwenye heshima, hata rais anamfahamu. We do not care, hatujali, hatujali hayo. Kujulikana kwa ulimwengu sio shida. Cha unajulikana kwa Mungu, unatenda mapenzi ya Mungu. Maana watumishi wengi siku za leo wanajulikana kwa serikali, serikali inawajua kwa sababu serikali inawaambia moja, wanaendelea vile vile, hata kama ni kinyume na neno la Mungu, wao wanatii ya shetani, ya utawala wa kiulimwengu. Wanakwambia ni utawala, kila utawala unatoka kwa Mungu. Alikwambia nani? Kama wale watu wakina Paulo, Petro, Yohana wangetii wakasema kila utawala, sijui kama injili hii tungeikuta. Labda Biblia ingeondolewa, Ukristo ungefutwa duniani kwa kweli. Maana walikuwa wanaonywa, wanaonywa vikali sana, mkirudia kutamka jina la Yesu Kristo, mkirudia kuja kuikosoa au kuambia serikali nini, kuwaonya watu wa serikali kwamba wanatenda maovu, tutawakata vichwa. Au mkirudia adhabu ni kali, tutatupa gerezani. Paulo na Sila tutatupa gerezani. Muone wanasema sisi, wewe fanya mfanyalo, hatuko tayari kufanya mapenzi ya mwanadamu, tuko tayari kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai hai. Lakini watumishi wa leo, kukaripia hapana, sio ya kwao, kukemea hapana, kuonya. Na ndio maana Yesu amesema anainua kizazi kipya waje kuonya hata wao watumishi wenu, hawa watumishi wenu, wachungaji wenu, maaskofu zenu, haijalishi wamesoma kiasi. Elimu sio kitu, elimu sio kitu mpendwa, kama haina Yesu ndani yake, hapana. Na usituhubirie kiusomi, hubiri kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akuongoze wewe kuhubiri injili ya kweli. Na mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe huu wa leo, sio kwa nia mbaya, bali Mungu ametaka wewe hapa ulipo, wewe wache kuwa vikundi vikundi, wache kuyakataa mafundisho ya uzima, bali yapokee mafundisho haya ya uzima, ya uzima, ya uzima, mafundisho ya uzima, mafundisho ya uzima mpendwa, uyatupilie mbali haya mafundisho ya mauti, ya sadaka za kumtoa na kubarikiwa kwa lazima. Hapana. Haya maji ya upako, hapana.
Haya mafundisho ya kistaarabu staarabu na injili za kisomi, mtu hao watu hawaambii kutubu dhambi. Hapana mpendwa, hayo yaache, wao mpokee Yesu Kristo ili kwamba wewe uwe na uzima, uzima tena ni uzima tele tele katika siku ya leo mpendwa. Niamini katika siku ya leo mpendwa, umepokea maneno haya kwa moyo wa ukunjufu na umesikia sauti ya Yesu mwenyewe akiongea na wewe, sio sauti yangu mimi, ni kifaa mpendwa, na sikujua niseme nini, lakini atukuzwe yeye ambaye ameniwezesha kuongea na wewe katika siku ya leo mpendwa. Sihubiri ya mwanadamu, sihubiri hekima za wanadamu, bali nahubiri hekima za kimungu, za kiroho mpendwa. Nao mpokee Yesu Kristo katika siku ya leo. Kuwa mfuasi wa Yesu, achana vikundi hivi mpendwa, maana siku hii tunaona ni siku za hatari sana. Watu wengi wamepotea, watu wengi mpendwa wanafuata nia zao, sio nia ya Mungu, sio makusudi ya Mungu. Oh, sio kile Mungu amewaagiza wao, na nia zao wenyewe, na wao ndio wanajua. Wewe kama binadamu hauwezi kutambua, huwezi kujua askofu wenu ana nia gani, hauwezi kama uko katika hali ya kiroho. Sasa ndugu mpendwa, wewe unayetazama na kunisikiza, mtumishi mwenzangu, acha tukaripie, acha tuonye, tuwakemee, acha tuwaonye katika hali zote. Hata kama ni kumwambia mtu ni shetani, mwambie kama ni shetani. Mwambie kama ni pepo, ajue ni pepo. Sio kwamba unamwambia yeye kama yeye, ni hiyo roho aliyoivaa, hiyo roho iliyo ndani yake, na watu wengine wengi hamjui. Anayeambiwa ni hiyo roho ambaye hatendi na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa mpendwa, amka, wakati ni sasa. Oh, kimbia kwa Yesu. Oh, rejea kwa Yesu. Pale nakupa nafasi hii. Oh, yavue matendo ya giza. Oh, yavaeni matendo yaliyo ya nuru. Pale mvae Yesu Kristo katika siku ya leo. Acheni uchawi, acheni uzinzi, acheni uasherati, acheni ushirikina, acheni matendo maovu, acheni ugomvi, acheni chuki katika makanisa, katika kazi ya Bwana. Pendwa, tuitende kwa pamoja, tuweze kukaripia, tuweze kukemea na kuonyana wapendwa, oh, katika mafundisho na kwa uvumilivu. Hatusiache kwamba tumeonya siku moja inatosha. Hapana, maovu yaliyojaa katika dunia hii hayajawahi kutokea. Sasa ni wakati sisi tusimame imara na kukaripia na kukemea na kuonya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, kwamba watu warejee kwa Yesu, sio kwa mitume na manabii wa uongo wa siku hizi, bali kwa Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya. Wape ndugu na jamaa na marafiki popote pale walipo na familia yako mpendwa, ili kwamba wajue ni wakati gani tulionao, ili kwamba wajue mpendwa, huu ni wakati wa sasa kuyakataa mafundisho yanayoleta umauti na kuyapokea mafundisho yanayokupa uzima, uzima wa milele. Mpendwa, barikiwa kwa kupokea maneno haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mpendwa, uzidi kuishi maisha ya ushindi na uone nuru ya Yesu Kristo na iangaze katika maisha yako siku zote za maisha yako. Uishi ndani ya Yesu Kristo, ukae Yesu Kristo na yeye awe ndani yako. Mpendwa, kama usisikize wanadamu, bali sikia Yesu Kristo anapoongea na wewe siku zote. Mpendwa, abarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.